Hatuna mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na tunamshukuru kwa sababu Mheshimiwa Rais ametimiza maono ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu alisema madini haya yatachimbwa pale Watanzania watakapokuwa wamepata teknolojia. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo sisi wachimbaji vijana tunapata leseni tunazopewa na Mheshimiwa Rais, na ukipima ukaangalia duniani, Tanzania ni nchi pekee ambayo ina rasilimali nyingi za madini lakini hamna vurugu. Ni nchi yenye amani, ni nchi yenye utulivu. Tanzania ndo nchi pekee unayoweza kupata leseni ya madini kwa 500,000 tu. Tanzania ndio nchi pekee, zamani tulikuwa tunalia teknolojia teknolojia, Mwalimu alisema. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi vijana hawalii teknolojia. Sasa hivi vijana wachimbaji hawalii ajira. Sasa hivi vijana wachimbaji wana furaha. Ukiwaona hapa wamekesha tangia jana usiku, wanashukuru, wanacheza, wana furaha, ni kwa sababu ya maono ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameyatimiza, ambayo baba wa taifa aliyaona akayasema, lakini leo yameishi na yanaendelezwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi napenda kusema kwamba hii sekta ya madini ni sekta ambayo inaweza ikaishi miaka 300 hadi miaka 500. Babangu mmoja huwa anapenda kusema, mwanangu, uchumi unaandaliwa, taifa limejiandaa, viongozi wetu wamepambana, sekta ya madini wametuandalia. Basi sisi vijana tunasema kwa kuwa sekta imeandaliwa, sisi tunajipanga, tupewe leseni na tutahakikisha tunalipa kodi, na Tanzania hii itakuwa ndio kitovu cha sayansi, teknolojia na maendeleo. Kupitia vijana sisi tumewezesha.